8 ama 7, angalau wanakwambia hizi. Sasa wanakwambia unapokwenda kukutana na timu ambazo zimeshajifia kwenye kuta za habari, ogopa sana. Sijui sasa sijaelewa ondoke kwa lipi. Kuuliza nakwambia sasa alizofanya hazieleweki. Mimi na kumbukumbu zangu kocha aliamua kukuta Yao Kouassi kwa ukiangalia sana. Namba 2 na ili tupate nguvu na ingia dakika 5 7 10 tukapata goli. Sasa mimi nashangaa unaposema kocha aondoke. Hivi nataka hivi, ngoja niulize labda kitu kimoja kwa mashabiki. Hivi Buba ni mchezaji wa nani? Kaenda tumeenda kumkopa kwa Azamu, tumemkopa KMC, tumemkopa Azamu, tumemkopa kwa watoto wa Modi. Buba ni mchezaji wa nani? Sasa amesajiliwa na viongozi wa Yanga. Sio mchezaji, viongozi wa Yanga mpaka anakwenda kumsajili, na maana umemwona engineer yule sio nani, sio mwenyekiti. Kwa hiyo unapokwenda kumlaumu unasema sio mchezaji, Buba unataka tumweke engo gani? Sio mchezaji. Haya, mpaka anakwenda kutoka Yao Kouassi. Wengine wakisema ondoke, hii yote humu mnapata wavamizi wananyaunyau. Kwani waambie viongozi wa Yanga kitu nataka tushikamane, ni kukaa na benchi la ufundi kwamba jamani, lala salama hii tunahakikisha kila mechi tunachukua pointi 3 ili tukaribia ubingwa. Lakini tukianza kulaumiana wenyewe kwa wenyewe hivi, KMC kwa mpira ulioona wewe wafuatilie mara nyingi sana. Kwanza leo tujacheza na KMC, mama mwenye nyumba peke yake, toto la Mudi umo umo, Azam umo umo, sijui nani umo umo, kitu lishajifia huko, lishakata tamaa na kwenda kukutana. Ni heri ukutane na mtu ambaye anakamata nafasi ya sita kuliko mtu aliyojifia mle. Kwa hiyo sio kila maana ya kwamba kwenye maiki ukawapa jezi ya Yanga, maana mdai kadi ya wanachama. Humu mnabali kipindi hiki niwaambia viongozi wa Yanga, liingilio kulitokea huku miruzi mingi kupoteza mbwa. Mimi naongea nikiwa mwanachama, nina kadi iliyokuwa hai. Kwa hiyo kipindi hiki ni kigumu kweli kweli. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Ogopa matapeli. Kocha ondoke mpaka msimu unakwenda kuisha. Wewe unasema kocha ondoke, wewe ndio wa kwanza, uwe wa kwanza kuondoka. Kwani kuna mtu alikuita hapo uje ushangilie Yanga? Ukiona mambo magumu, watoto wa Mudi leo wanaruka ruka huko. Angalau watoto la Mudi kweli tumeliacha linabweka kule. Pia limeongoza goli 2. Mwisho wa siku tunashangaa kwamba itakuwaje. Kocha huyo huyo ndio alofanya siku tumetoka pale Meja Samuel tunashangilia. Kocha huyo huyo tumetoka. Haya, bila kocha siku ile tungekuwa tushatoa zile chuma mbili zile. Watu wanaongoza ndani ya dakika 7. Tumetoa chuma mbili pale. Kocha huyo amefanya rotation, amekwenda kujiuliza nimekosea wapi. Waliporudi amerudi kivingine. Tumechomolewa zote. Tumemwacha nani anabweka pale Meja Samuel. Tumewacha watoto wa Mudi anabweka pale. Alafu nawaambia hawa watoto hao wengine watoto wa Mudi ametumwa. Waandishi habari, mwambieni kama anasema mwambie atoe kadi ya wanachama. Kocha ondoka, aondoke kwenda wapi? Yupo na mpaka msimu unaisha. Msimu ukisha ndo aanze kulalamika, lakini kipindi hiki sio cha kumwachia kocha. Unakutana na watoto na mimi mwenyewe ndo maana nikiwa kwenye majabu kwa nimebaki na shangaa hivi hawa watoto hawa sababu mpira kwenye nyumba sijawahi kuona tangia aanze. Ukiangalia anapopepea kule mabondeni kule unaambiwa yani yupo mwendawazimu kwenye ligi kuu Tanzania bara. Yupo mabondeni kuinama. Ukitaka kujua kabisa yupo leo alikuwa vingine. Kwanza golikipa mwenyewe apewe sifa. Yaani yule golikipa leo ilitakiwa isingekuwa Okelo kwa goli lake la kuiname na maasisti ya kufa mtu. Yaani leo golikipa leo kama ungetoka nyau nyau leo golikipa kajitahidi msimamo kwenye nyumba ungetoka manzeme.
Malalamiko nasema kocha, je, tungetoka sare mpaka ufe hapa. Kwa hiyo kuna vitu vingine jamani, itakuwa muwe mnaangalia. Mtoto muri tunalalamika kwa dakika 6 goli mbili kwa zote tumemwacha nalalamika kule. Sasa ukitaka hivi mjini mwambie, muulize mtoto Amudi kilichomkuta tarehe 3 nyau nyau kule. Kaanza kurukulia kule. Kwa hiyo waambieni hao wanaopiga kelele kama anaona kocha hafai, mwambie.